Wewe ambaye utakuwa unajisikia ovyo kabisa, unaona mwili wako hauko sawa, tunakukaribisha sana, sogea katika upande wa pili hapa, basi tutaweza kuomba na wewe mahali hapa.
Kama unavyoona hawa ni VIP Church wakiwa chini ya kuhani Gwamaka, wapo katika Injili. Injili nasonga kote, na kama unavyoona wanahubiri Injili pote, na hili ni eneo la soko siku ya mnada. Hili ni soko la Kitonga. Injili inakwenda kote kote, wapo kwa ajili ya kuiponya roho za watu waweze kumpokea Yesu Kristo wa Nazareth, waweze kuishi maisha matakatifu. Maandiko yanasema Injili na ihubiriwe pote, na haya ni mazingira ambayo siku ya leo Injili inakwenda kuhubiriwa. Ni soko, ni siku ya mnada wa Jumatano, ni siku pekee kabisa, ni siku ya wapendanao. Wao wameamua kuugawa muda wao wa siku ya wapendanao kwa ajili ya kuhubiri Injili ili iweze kusonga kabisa kabisa. Kama unavyoona soko lina watu wengi, wameamua kugawa muda wao waweze kuhubiri Injili. Kama unavyoona Injili inasonga badala ya kula bata, na sasa wanahubiri Injili.
Amenivika vazi la sifa Bwana, amenivika vazi la sifa Mungu wangu we. Amenivika vazi la sifa Bwana, amenivika vazi la sifa Mungu wangu we. Inanibidi nimwimbie, inanibidi nimtukuze, inanibidi nimwimbie, inanibidi nimtukuze, maana sifa zake zimetamalaki dunia nzima, yeye ni mkuu. Maana sifa zake zimetamalaki dunia nzima, yeye ni mkuu. Jina lake ni dawa, jina lake uponyaji. Huyu Mungu anastahili sifa. Jina lake ni dawa, jina lake uponyaji, jina lake ni nguvu, anastahili sifa. Hakuna kama yeye Mungu we, anastahili sifa ye. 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 Amenivika vazi la sifa Mungu wangu, kama alivyomvika Mfalume Daudi. Daudi alimsifu Mungu mpaka nguo zikaanguka. Oh, usiku na mchana na mimi nitaimba, nitamsifu Mungu wangu we. Usiku na mchana mimi nitaimba, nitamsifu jemedari wangu we. Nitapiga kelele za shangwe kulitia jina lake takatifu. Nitapiga kelele za shangwe, wafalme wa dunia hii na wajue, hata waseme najipendekeza, hata waseme mimi mshamba, nitamsifu Mungu aliye hai, nitaimba sifa zake Yesu, nitaimba milele milele, nitamtukuza Yesu milele. Ai, ai, daima. Oh, sitoacha kumsifu Mungu we. Ah, nitamsifu yeye, hakuna kama yeye Mungu, hakuna kama yeye.
Dekeza hata waseme mimi mshamba, nitamsifu Mungu aliye hai, nitaimba sifa zake Yesu, nitaimba milele milele, nitamtukuza Yesu milele. Nitaimba, oh, sitoacha kumsifu Mungu, hakuna kama yeye. Anastahili sifa.
Upo ujumbe umekuja ili upokee au usikie jioni ya leo. Haleluya. Kwa popote unaposikia, lipo jina la Yesu mahali hapa. Tumemleta Yesu mwenyewe. Haleluya. Ameletwa Yesu mwenyewe kazini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaposikiliza habari njema zinazoleta ukombozi, unatakiwa uwe makini. Haleluya. Unatakiwa usikilize kwa makini. Haleluya. Kwa sababu hujui kesho yako itazaliwaje. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yawezekana hujui ya kwamba hawa ni wakina nani, lakini sisi tunapatikana katika chuo kikuu cha uponyaji pale njia ya sekondari ya Kitonga. Kifika pale kuna kanisa chuo cha uponyaji kwa kuhani Gwamaka. Haleluya. VIP Church kwa jina lingine. Haleluya. Yes, sisi ni watu wa thamani katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Sisi ni VIP. Unajua kuna mmoja anashangaa kusikia jina VIP. Haleluya. Anajua VIP iko kule kule kwetu tunakojua duniani. Lakini kumbe wewe uliokoka, wewe mtu ambaye unamjua Mungu ni mtu wa thamani. Haleluya. Kwa wewe ni mtu wa thamani katika ufalme wa Mungu. Mimi pia ni mtu wa thamani katika ufalme wa Mungu. Haleluya. VIP anajua uthamani wake na VIP anaelewa uthamani wake na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mimi ni VIP, na wewe kama unamjua Mungu, wewe ni VIP. Haleluya. Usijidharau kama unavyokuchukulia. Wewe ni mtu wa thamani katika ufalme wa Mungu. VIP. Kwa na mimi jioni ya leo ninakuletea habari njema, habari za kwenda katika kiwango kingine cha kupandishwa thamani. Huu mwaka umeanza, ni mwaka wa 2024, ni mwezi wa pili. Haujachelewa kupeleka imani yako kwa Bwana ila upandishe kiwango. Haleluya. Hujachelewa kuileta imani yako kwa Yesu kiwango uonekane kuwa VIP katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe mpendwa unayenisikiliza, na wewe mama, wewe baba, kijana, binti, ukitaka uwe mtu wa thamani, hebu mjue Bwana, hebu tengeneza maisha yako na Mungu. Hapo ndipo utaanza kuona uthamani wako na Mungu. Kuna mwingine amekata tamaa, hajui ya kwamba yeye ni mtu wa thamani, vile ambavyo watu wanamchukulia na yeye amekata tamaa. Lakini nataka nikwambie, unayo thamani, unayo thamani mtoto wa Mungu. Rudisha uthamani wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Rudisha uthamani wako na Mungu. Mungu hajawahi mkataa aliye wake, ila wewe ndio umemkataa Mungu. Kwa hiyo jioni ya leo, ukitaka Mungu akupandishe kiwango, ukitaka Mungu akupandishe imani, ukitaka uwe mtu wa hali ya juu kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, hebu mwamini huyu Kristo, halafu uone uthamani wako na Yesu. Haleluya. Halafu uone jinsi Yesu atakupandisha katika biashara. Mungu atakuweka kuwa VIP. Katika elimu Mungu atakuweka kuwa VIP. Mtu ambaye umeokoka jioni ya leo, jitahidi uwe ni mtu wa thamani. Haleluya. Mungu anakutazama kwa viwango vingine, kwa sababu Mungu amekuamini, amekuleta hapa duniani, amekuleta kwenye giza ili wewe uwe nuru. Haleluya. Ili uwe nuru, umlike katika giza. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa thamani ni nuru popote anapofika, popote anapoingia, yeye anafanyika kuwa nuru. Haleluya. Kwa sababu ameibeba nuru. Haleluya. Kwa sababu amebeba uthamani. Haleluya. Kwa hiyo anapofika katika giza, hakika lile giza linatoweka. Haleluya. Anapofika pale mahali ambapo palikuwa hapana tumaini, tumaini linaonekana. Haleluya. Anapofika mahali pa mtu mmoja aliyekata tamaa, tumaini linarejea tena. Haleluya. Kwa nini? Ni kwa sababu Umemwamini Kristo, halafu umemwambia Mungu, hakika katika mwaka huu natamani unipandishe viwango, natamani kutoka katika hali niliyokuwa nayo ya chini, unipandishe viwango vingine. Haleluya! Uniweke viwango kama vya wengine, uniweke viwango vya kuwa na viwango vya VIP, maana kiwango cha juu cha mtu huyo ni kiwango cha juu kabisa. Mwenye kiwango anaitwa VIP, na ndio maana VIP unakuta mahali popote unapoingia, hiyo ni sehemu ya kiheshima. Kuna viti vimeandaliwa kwa ajili ya VIP. Haleluya! Kwa hiyo wewe nakushangaa, mtu wa Mungu, unamjua Mungu halafu unajidharau. Ujue kwamba wewe ni zaidi, ujue kwamba wewe ni zaidi ya wote. Mungu kwa sababu gani amekuamini? Kwa hiyo wewe jiamini, jiamini kabisa. Sema ninaye Yesu, sema ninaye mtu anayeniweka kuwa wa thamani, sema ninaye jioni ya leo asiyefananishwa na chochote, asiyelinganishwa na chochote. Haleluya! Bwana asifiwe. Ufanyike nuru mahali ambapo pana giza, ufanyike mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mtumishi wa Mungu ametuletea neno ambalo linatuambia taa isiyozimika. Haleluya! Katika mwaka huu tamani taa yako isizimike, iwe ni taa katika biashara, iwe ni taa katika ndoa, iwe ni taa katika elimu, iwe ni taa kwa watoto wako, isizimike. Haleluya! Isizimike kabisa. Kuzimika ni wewe mwenyewe jinsi ulivyojiweka hiyo taa. Kama umeweka mafuta kidogo, ni lazima itazimika. Haleluya! Ni lazima itawaka, lakini itafika mahali itazimika. Lakini kama utakuwa umeijaza furu, nakwambia haitazima, nakwambia haitazima. Haleluya! Haitazima kwa sababu wewe umeiandaa vizuri. Haleluya! Hata nimeandaa jumbe kwa sababu ninajua Mungu anatamani umlike kila mahali unapoingia. Mungu anatamani uangaze kila mahali unapofika. Mungu anatamani uwe mtu wa thamani. Hataki kuitwa majina ambayo wengine wanakuita leo. Unaitwa muhuni, unaitwa chokora, unaitwa mtoto wa mitaani. Sio kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ufanyike kwa mtoto wake. Kusudi la Mungu uwalete mataifa kwake. Kusudi la Mungu uombe kwa ajili ya wengine. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa usikubali jina ambalo mwanadamu amekupa. Mwanadamu ni mwanadamu tu, amekuvesha hilo jina na wewe umekubali. Nakwambia mwana wa Mungu, jioni ya leo kataa kabisa. Mwambie mimi ni mtu wa thamani, mimi sio kama mnavyonichukulia. Mungu ameniamini, Mungu ameniweka viwango vingine. Kwa hiyo nakwambia hilo jina, kuanzia leo ukimpokea Yesu, nakwambia atakuweka viwango vingine ambavyo kila mtu atashangaa, atasema huyu ni yule ninayemjua au ni mwingine? Haleluya! Kwa nini umevua mavazi ya kale, umeamua kuvaa utu upya? Haleluya! Umeamua kumkaribisha mwanaume Yesu. Popote anapokuwepo mwanaume Yesu, nakwambia hakuna lililoshindikana, hakuna ambalo litashindikana. Kama huamini, nakwambia nenda kasome katika kitabu cha Biblia. Nakwambia kila mahali Yesu alipopita alitenda mema. Haleluya! Kila mahali mwanaume alipokanyaga, makutano walimfuata wakijua ya kwamba kuna kitu, wakijua kwamba Bwana ana kitu anataka kusema na sisi. Haleluya! Akijua ya kwamba huyu Bwana mwanaume wa wanaume ameleta habari njema. Haleluya! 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 Huyo ni Yesu mwanaume wa wanaume. Huyo ni Yesu ambaye sijawahi soma stori nyingine inayofanana na yake. Huyo ni Bwana wa mabwana. Huyo ni Simba wa kabila la Yuda. Nikwambie ndugu yangu, najua umesikia ujumbe huu. Kwa hiyo kama umesikia, nakwambia ni juu yako jioni ya leo. Ipo siku utatamani kusikia mahubiri kama haya, lakini hautayasikia. Ipo siku utatamani kuniona, lakini hautaniona. Lakini jioni ya leo neema ya Bwana inakuita. Jioni ya leo huruma ya Bwana inakuita. Tengeneza moyo wako na Bwana. Haleluya. Popote ulipo sasa, natamani tuinue mikono. Na wewe unayenisikiliza, inua mikono mahali ulipo. Ikiwa unatamani Yesu atengeneze maisha yako, ikiwa unatamani kupandishwa viwango vingine vya juu, ikiwa unatamani kuinuliwa kiuchumi, ikiwa unatamani ndoa yako imefika mahali sasa inazongwa na kila mtu, ikiwa unatamani Yesu aiweke kwenye mstari kama wengine unavyowaona, hebu pandisha viwango vyako vya imani, mwambie Yesu, naomba uingie utengeneze. Tuombe sasa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, asante kwa ajili ya makutano haya Bwana. Asante kwa sababu wamesikia habari njema za uzima ambazo Bwana jioni ya leo ni jina lako lenye nguvu linalotangazwa. Mungu wangu na Baba yangu, tazama mama yule, tazama baba yule, kijana na binti yule amelia kwa kutosha. Baba, natamani pumzishe mzigo ambao anao jioni ya leo. Natamani utue kile alichokuwa nacho kilichomsumbua katika mwaka mzima. Baba, utengeneze mfalme wa amani. Anatamani ainuliwe, lakini kila akitazama haoni njia. Bwana, ya kwamba wewe ndiye njia ya kweli na uzima, maana hakuna yeyote ambaye atakuja kwako akapotea. Baba, ninaomba ufanye njia pale mahali hapana njia. Ninaomba uonekane kwa mama yule, Baba, na kijana yule anayekuhitaji, binti yule, Mungu ukamwonekanie, umpandishe awe ni mtu wa thamani, asiwe vile ambavyo wanadamu walitamka kwake, bali Mungu ukafanyike kuwa nuru kwake. Asante kwa sababu unaweza. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Amen. Pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya.